Pamoja nami kuhusu kanisa, lakini anataka
About the church. But he wants you to pay 14,000 at the gate.
wewe ulipe shilingi 14,000 mlangoni.
Woi, woi, woi.
Woi, woi, woi.
How about the orphans?
Na je kuwahusu mayatima?
Woi, woi, woi.
Woi, woi, woi.
How about the students who have just graduated from university and have no fare?
Na je kuwahusu wanafunzi ambao wamehitimu tu kutoka chuo kikuu na hawana nauli?
How about the people in the slums?
Na je kuwahusu watu walio katika mitaa?
That God, He has only spoken to you that you may admit the rich people.
Huyo Mungu amekuzungumzia kwamba ukawazungumzie watu matajiri.
Do you understand the stain?
Je, unaelewa hilo doa?
The big stain on the church.
Hilo doa kubwa kwenye kanisa.
And that is what I've been going all over the earth cleaning up.
Na hiyo ndiyo nimekuwa nikienda kote kote ulimwenguni nikisafisha hilo doa
The stain of the gospel that came from the West
ya injili iliyotoka magharibi na ikakuja
and came and adulterated the blood
na ikatia unajisi damu
and began to sell the cross
na ikaanza kuuza msalaba kwa bei ya sokoni.
at market price. That if you pay me
Ya kwamba ikiwa utanilipa
15,000 shillings,
shilingi 15,000,
they run on TV,
wanapitisha katika runinga,
they run some M-Pesa lines.
wanapitisha tu nambari za M-Pesa.
This is money for paying money.
Hii ni ya kulipa pesa.
And they say, if you send your money here,
Na wanasema ikiwa utatuma pesa zako hapa,
I will give you a prophetic word.
nitakupatia neno lako la kiunabii.
Who has bewitched the church?
Ni nani aliyeliroga kanisa?
Nani ameroga kanisa?
Nani ameroga kanisa?
Who has bewitched the church?
Nani ameroga kanisa?
How can she do that?
Je, ninawezaje kufanya hivyo?
How can you even go there and pay?
Je, hata wewe unawezaje kwenda pale na kulipa?
The love of money
Upendo wa pesa
is the biggest curse in the church today.
ndio laana kubwa kabisa kwa kanisa leo hii.
That is the reason the Lord sent me
Hiyo ndio sababu Bwana kanituma kwa kanisa kuwaambia, tazama Masihi ajaye, andaeni njia, rudini kwa uhaki na utakatifu na toba.
to the church to tell them, look, the coming Messiah, prepare the way. Go back to righteousness and holiness and repentance. Oh, I have only 5 minutes.
Oh, niko tu na dakika 5.
Really 5 minutes.
Dakika 5 kweli. Nisikize.
If you look at the other stain
Ikiwa utaangalia doa lingine ambalo liko kwa kanisa,
that is on the church, that is related to the first stain,
ambalo lahusiana na doa la kwanza, linaitwa
it is called sexual immorality in the church.
dhambi ya ngono na uasherati kanisani.
And that's why you find that women dress
Na hiyo ndio sababu unapata kwamba wanawake wanavalia katika sketi fupi
in a short skirt and they take Vaseline and they smear their legs and they stand at the altar
na wanachukua Vaseline na wanapaka miguuni pao na wanasimama kwa madhabahu kule juu na wanaabudu namna hii, ya kwamba wanaume wawatamani na hakuna mchungaji anawakemea.
up there and they worship like this, that the men may lust at them. And no pastor is rebuking them. Hey!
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 Oh yes!
Ndio.
Oh yes!
Ndio.
Oh yes!
Ndio.
Oh yes!
Ndio.
And no pastor
Na hakuna mchungaji anawakemea.
is rebuking that. There is a problem.
Kuna shida.
There is a problem.
Kuna shida.
There is a problem in the house.
Kunayo shida katika nyumba.
I have come with a broom.
Nimekuja na kifagio.
I am sweeping, sweeping, sweeping the house.
Ninafagia. Ninafagia. Nikifagia nyumba.
The house of my father.
Nyumba ya baba yangu.